Na mimi nimepanda kwenye mimbara hii juma hili nikiwa na ajenda kubwa moja. Ninaomba Mungu afungue madirisha mbinguni. Yule Mungu ambaye ameniita nimtumikie, ninamuomba Mungu afungue madirisha mbinguni na akumwagie mibaraka tele na hata isiwepo nafasi ya kutosha. Na ninaamini kwa mamlaka ya neno la Mungu litatokea katika maisha yako. Mjasiriamali ni mtu mwenye maono, ni mtu ambaye anatembea akiwa na ndoto. Yaani ni mchana yuko ndani ya daladala, lakini anasema hii daladala hii ni ya muda fulani, siku moja na mimi nitakuwa na miliki chombo changu cha usafiri. Yaani mjasiriamali leo anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini anasema sitakaa nyumba ya kupanga milele. Kuna siku moja na mimi nitamiliki nyumba yangu mwenyewe. Mjasiriamali leo hii mtoto wake anasoma shule ya kawaida, lakini anasema siku moja na mimi mtoto wangu nitamtoa shule hii, nitampeleka shule ya kueleweka. Ninamsikia mjasiriamali anasema na mimi hata kama sikusoma vizuri, lakini watoto wangu ninahakikisha wanasoma mpaka chuo kikuu, wanasoma mpaka mahali wanasema baba, inatosha, inatosha. Na nataka nikuambie kwa neema ya Yesu inawezekana.